Kuimba asante. Nimekuja kusema asante. Nimekuja kusema asante. Nimekuja kusema asante.
Haleluya. Karibu dada, na utatuambia majina yako na jumuiya unapotoka na kile ambacho Bwana amefanya. Karibu mtumishi wa Mungu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwanza napenda kumshukuru Mungu kwa jina naitwa Nahya Omar. Nimetoka kwenye Uislamu, sasa hivi nimeokoka, nampenda Yesu sana.
Haleluya, mshangilie Bwana na mtukuza Mungu. Haleluya. Ehe, utatueleza kile ambacho Bwana amefanya kwako.
Kwanza na shuhuda tatu.
Ndio.
Shuhuda ya kwanza, napenda kumshukuru Mungu kuendelea kuwepo katika madhabahu ya Mungu ya CRC. Neema kubwa sana.
Amen. Shangilie Bwana, ehe.
Maana sio kitu rahisi, yani uje tu kanisani afu yani hudumu, lakini naamini kwamba kuna nguvu ya Mungu ambayo ameniwekea, ndio maana niko mahali hapa mpaka leo.
Amen.
Napenda kumshukuru Mungu.
Shangilie Mungu, sio kitu rahisi. Bwana amefanya kwake, ndio maana yuko mahali hapa. Haleluya. Amezungukwa na familia yote nzima, kumbuka kwamba ni Waislamu, lakini Mungu amemweka mpaka leo, anaendelea kumwamini Mungu. Kitu kingine ambacho Bwana amefanya.
Shuhuda yangu ya pili, namshukuru Mungu nimefunguliwa kiuchumi.
Ndio. Haleluya, mwaka wa udhihirisho wa nguvu za Mungu na fursa. Bwana amefungua fursa za kiuchumi.
Namshukuru sana Mungu aendelea kunipigania sana. Namshukuru Mungu, nilikuwa nimepata double double ya kazi na sasa hivi nimepata double double ya mshahara.
Amen. Shangilie Bwana, dabu ya mshahara, mwaka wa udhihirisho wa nguvu za Mungu. Wewe unasemaje kwa habari ya neno la kinabii juu ya hilo jambo?
Yes, sijakuelewa.
Neno la kinabii linasema udhihirisho wa nguvu za Mungu na fursa.
Fursa zimenifungukia
Ehe. Na wewe unazimiliki?
na kustawara.
Haleluya, mshangilie Bwana. Fursa zimemfungukia naye anamiliki na kunufaika nazo.
Sasa
Kitu kingine ambacho Bwana amefanya.
shuhuda ya tatu ilikuwa toka mwezi wa tuseme na kama miaka mingi nilikuwa nikikaa kwenye kiti miguu ina tatizo la kuvimba, inajaa sana.
Ndio.
Lakini toka nimeingia mahali hapa sijaona tena miguu kuvimba mpaka leo naendelea vizuri.
Kwa hiyo ina maana Bwana amekuponya miguu.
Ameniponya, ilikuwa inavimba.
Miguu haivimbi tena.
Haivimbi tena.
Hebu mshangilie Bwana kwa uponyaji. Haleluya.
Amina.
Haleluya. Kuna ushuhuda mwingine?
Sina.
Unaliambiaje kanisa?
Naliambia kanisa tusimame sana na Mungu, tutafute uso wa Mungu. Ndio kitu kikubwa.
Haleluya. Ehe.
Alafu tuombe kwa kumaanisha ili tuone nguvu za Mungu zikitutetea sehemu mbalimbali.
Unasemaje kwa habari ya neno la kinabii kwa maisha yako tangu ulipofika hapa CRC?
Namshukuru Mungu sana. Yaani kwanza nisingeweza kwa akili za kawaida, singeweza.
Kwa hiyo Bwana amekupa furaha mbele ya simba.
Amenipa furaha, afu amenipa wokovu kumfikia, afu amenifungua kiuchumi.
Ehe. Haleluya.
Ameniponya afya yangu, naendelea vizuri.
Haleluya.
Amina.
Hebu mshangilie Bwana kwa ajili ya huyu dada. Mshangilie tu Mungu. Mungu akubariki sana. Mungu aendelee kukutunza na kukulea kiroho siku zote. Amen. Karibu. Karibu dada. Tatuambia majina yako na jumuiya unayotoka na kile ambacho Bwana amefanya.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa majina naitwa Nipaeli Emmanuel. Napenda kumshukuru Mungu na shuhuda kama mbili. Ushuhuda wa kwanza, namshukuru Mungu kwa ajili ya afya, uzima, furaha.
Mshukuru, mshangilie Bwana. Ni wachache sana wanatambua kwamba ni Mungu ndio anayewatetea. Haleluya. Kumbuka kwamba afya yako ni kwa sababu ya Mungu. Furaha yako ni kwa sababu ya Mungu. Anasema tuna furaha kwa sababu ni furaha ya Bwana ni nguvu zetu. Ni furaha ya Bwana ambayo iko ndani yake. Kile ambacho Mungu amefanya.
Namshukuru Mungu kwa sababu ametupigania kuanzia mwaka uanze mpaka sasa hivi almost tunamaliza mwezi wa 6. Tunaendelea vizuri kama familia. Mungu naona anatubariki.
anatuongeza. Namshukuru Mungu sana kwa hilo.
Amen.
Ushuhuda ya pili, namshukuru Mungu kwa sababu wiki iliyopita nilisafiri, nilienda Kilimanjaro. Namshukuru Mungu kwa sababu niliweza kukutana na ndugu zangu wote ambao nimezaliwa nao kwa baba na mama.
Shangilie Bwana. Anafurahi kwa kukutana na ndugu zake. Mungu amemtendea jambo hilo la kukutana na ndugu zake.
Nashukuru Mungu kwa sababu anaendelea vizuri, Mungu anawabariki, anawapigania.
Amen.
Amina.
Unaliambiaje kanisa?
Naliambia kwa kanisa kwamba tuendelee kumuomba Mungu, tumtangulize Mungu kwa kila kitu. Pia namshukuru mama alituombea nilipokuwa nasafiri na mtoto, alituombea, alitutamkia baraka na tumerudi salama.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Anamshukuru Mungu kwa ajili ya watumishi wa Mungu kuweza kumuombea na kuweza kurudi salama. Kuna kitu ambacho unaweza ukafikiria kwamba ni kitu cha kawaida, lakini nikwambie, kama ukijiuanisha na madhabahu, una uwezo wa kwenda kwa mtumishi wa Mungu na kuombea, hata hutanyamaza kimya kwa habari ya maisha yako. Lakini unapojitenga nje ya madhabahu, ina maana hutakuwa na ujasiri wa kwenda kuambia watumishi wa Mungu akuombee. Ninachokuambia leo, jionaisha na madhabahu. Haleluya. Jionaisha na madhabahu, na madhabahu itaendelea kukutetea popote ulipo. Mungu akubariki sana. Karibu mama. Utatuambia majina yako na jumuiya unayotoka na kile ambacho Bwana amefanya.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naitwa Win Faustina, natoka jumuiya ya Rehoboth.
Ndio.
Namshukuru Mungu na shuhuda nyingi nitasema zile ambazo naona ni wakati wake.
Ndio.
Namshukuru Mungu kwanza kwa afya. Ule mfungo wa siku 70 nilifunga, lakini sikufunga siku zote, lakini ulinisaidia sana kiafya. Nilikuwa nasumbuliwa na mwili mkubwa na cholesterol. Kwa umri wangu hakikuwa kitu kizuri. Madaktari walikuwa wananiambia mara kwa mara, punguza mwili utapona hata magoti. Kwa kweli namshukuru Mungu sana. Nilivyopungua ule mwili haujarudi tena, na mafuta yale yalionekana sina.
Haleluya, mshangilie Bwana kwa ajili ya maombi ya siku 70 ambayo Mungu alimwezesha mama kuweza kufunga. Na kile ambacho ninakiona ni kwamba Mungu amemponya kupitia kufunga. Kumbe kufunga nayo ni dawa. Haleluya. Siku zote baba yetu anatuambiaga kufunga napo ni dawa. Na Mungu amekufanyia nini?
Kingine, maombi ya kwenye boksi.
Ndio.
Familia yangu ilikuwa inapitia mambo mazito kidogo.
Maombi ya kwenye boksi uliandika au ulikuwa unaenda kuombea pale kwenye boksi?
Nilikuwa natumbukiza maombi kwenye
Aha, ulikuwa unatumbukiza maombi.
Kwa hiyo yale mambo ambayo tulikuwa sio mambo, yani yale mambo tunataka yatimie, lakini yalikuwa magumu sana. Kingine ni mwanangu alikuwa anataka
Mungu kafanya. Kwa yale maombi ya kwenye boksi Mungu kafanya. Haleluya, mshangilie Bwana.
asilimia
Aliweka maombi yake kwenye madhabahu ya Mungu hapa na Mungu amefanya. Na kingine ambacho Bwana amefanya.
binti yangu mmoja alikuwa anafanya kazi kwenye mashirika yale ambayo nadhani watu wote mnafahamu kwamba yalikatwa mashirika fulani kwa yalikuwa yanatolewa misaada na Marekani. Kwa hiyo akawa amekaa tu nyumbani. Hilo nalo nikaliweka mle kwamba naomba apate kazi. Ni binti mwenye watoto wawili. Yaani namshukuru Mungu, siku ile tuliimba wimbo wa dabo dabo.
Hallelujah.
Tulivyoimba ule wimbo niliimba kwa hisia sana, nikasema jamani, haya mambo yawe dabo dabo. Namshukuru Mungu, binti yangu Jumatatu yake aliitwa sehemu mbili za kazi kwenye mashirika tofauti.
Sauti kidogo mama, yani unaweka mic.
Haisikiki. Binti yangu alipata kazi mashirika mawili na yote alianza kazi kwa sababu nyingine alikuwa anafanya kwenye mtandao. Kwa hiyo baadaye alikuja kuacha, lakini anaendelea na kazi nyingine. Namshukuru Mungu.
Bwana amempa kazi kwa sababu ya wimbo. Haleluya. Unaweza ukafika wakati unadharau nyimbo zinapoimbwa, lakini mama aliimba kwa kuamanisha na Mungu amefanya kwa ajili ya binti yake, si ndio?
Na alafu mchungaji aliwahi kufundisha neno hapa mara kwa mara, amekuwa akiombea familia zetu kutukinga na matatizo. Binti yangu mwingine ambaye anakaa Kibaha, mtoto wake aliweka dawa ya mbu kitandani, moto ukawaka chumbani, godoro likawaka lafuti 4 kwa 4 kwa 4, godoro kubwa.
Na waliweka madaftari, vitabu vyote viliungua, nguo zote, lakini yule mtoto katika moshi mkubwa na ule moto aliweza kuruka na hakuungua. Fikiria alikuwa
Shangilie Bwana kumwepusha na mauti.
huwa mimi naomba sana lile ombi la kutuepusha na mabaya na udhalimu hautaingia nyumbani mwetu, lakini ni Pastor Jesse alifundisha hili jambo.
Mtumishi wa Mungu alifundisha somo la kujiepusha na mabaya. Ni wangapi tunatendea kazi masomo ambayo yanafundishwa, lakini Mungu amemwepusha familia ya mama hapa na mauti kwa kupitia ile somo. Mungu akubariki sana mama. Unaliambiaje kanisa?
Kwa kweli nashukuru Mungu katika mambo aliyonijibu ni hayo na mengine makubwa. Kwa kweli namshukuru sana Mungu.
Ndio. Haleluya, mshangilie Bwana.
Na amen.
Amen. Asante mama, Mungu akubariki. Karibu dada. Tatueleza majina yako na jumuiya unayotoka na kile ambacho Bwana amefanya.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nawapenda.
Amen.
Nasimama mbele yenu kumshukuru Mungu. Kwanza namwambia Mungu asante.
Kwa majina unaitwa nani, unatoka jumuiya gani?
Kwa majina yangu naitwa Sifaeli Rajabu Ulomi. Nimetokea Jumuiya ya Uamsho. Yaani mwezi huu nimekuwa nimepitia changamoto, lakini katika changamoto nimemwona Mungu. Huu mwezi ilikuwa ni mwezi wa furaha katikati ya simba.
Amen. Amen.
Yaani katikati ya simba niliona furaha, niliona Mungu akiwa upande wangu akinitetea.
Bwana akikutetea, akikupa furaha tena katikati ya mateso. Amen.
Napenda kushukuru kwa kila jambo. Yaani kila jambo lolote namwambia Mungu asante, maana Mungu anakusudi nalo.
Amen.
Kuna kipindi mtoto wangu binti yangu alipotea, katika kupotea hakuwa wazi kwangu, lakini mwishoni ni alijitokeza na kuniomba msamaha. Lakini kilichotokea, yani sikuwahi kumuona mtoto wangu tangia Januari mwaka mpya nilipotoka kwenye mkesha, lakini nilikuja kumuona mwaka huu mwezi huu wa 6 ndio nimekuja kumuona mtoto wangu. Lakini katika hali yote alikuwa nayo uoga kwangu kunificha, lakini kwa yote aliyoniambia alimwambia Mungu asante.
Amen.
Sikulaumu wala sikulalamika.
Bwana amefanya nini kwa hayo?
Kwa hayo mtoto wangu alikuwa mjamzito. Pia ikawa alikuwa mjamzito, hakuniambia ukweli, lakini mwisho nikaja nikujua. Mwishoni baada hapo nikaambiwa amelazwa Goba, hajaniambia, akanificha, akalazwa Palestina, akanificha. Mwishoni yeye na mvulana mume wake akaambia ibabidi tumwambie tu mama ukweli. Lakini ikabidi wakanipigia, nikapokea ikawa saa 5 usiku. Nikaambiwa mtoto yupo hali mbaya. Pale Palestina unamhamisha nampeleka Mloganzila. Nikamwambia msimpeleke, ni subirini hapo hapo. Kweli usiku ile saa 6 nikachukua boda boda mpaka Palestina. Nikamwambia jamani, sitaki mtoto wangu aende Mloganzila, nataka mpeleke hospitali nyingine tofauti au Muhimbili. Wakakataa, wakasema tunaenda Mloganzila. Nikaongozana na mtoto wangu kana namuombea, lakini ndani ya mwako nilikuwa namaanisha kumwachia. Yaani kuna hali inakuja namwambia Mungu naomba rehema na neema. Natubu kwa ajili ya mtoto wangu, natubu na mimi mwenyewe. Lakini kaona amani ndani ya moyo wangu. Nikafika hospitalini akapewa kitanda.
Bwana akafanya nini baada ya kwenda Mloganzila?
Bahati mbaya ikawa sasa damu zinamwagika sana, mwishoni ikawa amezidiwa. Nikampigia mama simu, mama nikaongea naye, mama akaniambia katikati ya simba wakali, katikati ya simba furaha itakuwa juu yako.
Amen.
Nilishukuru Mungu. Mama alivyoniombea tu nilipata amani.
Amen.
Nikaendelea nikaitwa kwa dokta. Dokta akaniambia, dada, naomba kuongea naye. Akaniambia naomba sasa kaingia kwenye maombi kama jinsi unavyoomba. Kweli niliingia kwenye maombi kana naomba, kila ananiona anaona kama michi, lakini nilikuwa namuomba Mungu ili mtoto wangu, maana yake dokta aliniambia mtoto wako ana kifafa cha mimba. Nikamwambia mtoto wangu ana kifafa cha mimba, mtoto wangu ni mzima.
Na Bwana amemponya mtoto.
Yaani namshukuru Mungu, mtoto wangu bahati mbaya alijifungua mtoto bahati mbaya. Na pia
Lakini Bwana amemponya mtoto.
Mungu amemponya mtoto wangu.
Haleluya, mshangilie Bwana kwa sababu mtoto yu hai. Kile ambacho kilikuwa kimkute mauti, lakini Mungu kamponya.
Na hapo ikawa sasa napitia changamoto. Amekaa wiki, ikawa sasa anadaiwa, ikawa je ya milioni 1,350,000. Nikamwambia Mungu, wewe ndiye Mungu unayejua. Wewe ndiye Mungu unayejibu. Nikamuita Mungu, Mungu akaniambia. Yaani nimelala tu hivi kidogo nikasikia Yohana 14:14. Ukiomba kwa neno, ukiomba kwa jina langu kwa lolote lile nitalifanya.
Yaani nilishangaa Mungu ni wa ajabu. Nikamuomba Mungu, nilivyokuwa namuomba Mungu nikashangaa nimepata amani. Kesho yake
Bwana akakupa neema ya kulipa lile deni.
lile deni. Sasa ninapoenda kulipa lile deni nikasema jamani sina hiyo milioni 1 300,000. Nikasema na milioni 1. Nashangaa Vanessa sema lipa hiyo. Nilimuona Mungu.
Haleluya, mshangilie Bwana kaenda kumlipia deni, si ndio?
Amina.
Haleluya, Mungu ni mwaminifu. Ni kitu gani?
Na pia mimi mwenyewe ikawa ninaumwa, ikiwa nikapita kwenye changamoto ya kuumwa, ikawa naumwa sana. Mtoto anaumwa, nimelala mtoto siku 3, nikashinda, nikamwambia binti yangu, mtoto wa dadangu, naomba kajitahidi ukakae na mdogo wako. Kweli ikawa nimezidiwa na mimi nikampiga Dagresi, hali yangu sio nzuri, najisikia vibaya, kifua kinaniuma. Dagresi ananiambia nitakuombea, Mungu ni mwema, atapona. Nashukuru Mungu sasa hivi naendelea vizuri.
Ameni, mshangilie Bwana kwa ajili ya mtumishi wa Mungu. Bwana ameachilia furaha mbele ya simba. Mungu amekuwa mwaminifu kwake. Ni kitu gani unachoambia kanisa?
Nawaambia msiokate tamaa. Pia mshukuru kwa kila jambo, usinungunike mbele za Mungu.
Amen. Sinungunike mbele za Mungu.
Yaani shukuru kwa kila jambo linalotokea, ujue Mungu sababu ni nini Mungu alichokiandaa mbele yako.
Haleluya, mshangilie Bwana.
Naweza kuambia huyu mtoto atakuja kwa nani kwako. Nashukuru kwa kila jambo.
Mungu mtukuze Mungu kwa ajili yako. Mungu akubariki sana dada.
Pia mama nakushukuru sana, umekuwa bega na bega kwa mimi, umekuwa unaniombea mama, nakushukuru sana. Na wale walioniombea nawashukuru sana ambao umekuwa pamoja nami. Na Dagresi, Mungu akubariki.
Amen. Amen. Shangilie Bwana kwa ajili ya mtumishi wa Mungu kwa yale ambayo Bwana amefanya. Karibu kaka. Karibuni. Karibu, utatueleza majina yako na mahali unapotoka. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe wapendwa. Kwa jina wanaitwa Moses Gabriel Mwandu.
Amen.
Nampenda Yesu. Na nimeokoka, nimebatizwa.
Amen.
Lakini naweza nikasema pamoja na kumpenda Yesu, unaweza ukampenda lakini usimheshimu.
Haleluya. Unaweza ukampenda lakini usimheshimu.
Kutokumheshimu sasa huko ni kuna vitu huenda labda hapendi uvifanye, lakini ukawa unavifanya labda huenda kwa kujificha ficha au labda kwa kufanya nini. Umeona? Sasa mimi nilikuwa na roho ambazo zinakuwa zinanifanya labda nisihudhurie sana kanisani. Sasa kuna siku nimekuwa nikigombana sana, huyu ni mke wangu.
Amen.
Nimegombana naye sana akiwa ananihimiza sana nije kanisani, lakini nimekuwa so unajua tena yeye wa baba tunakuwa, yani mimi nimekuwa nikawa na namuhimiza yeye, lakini mimi kama mimi nabaki nyumbani.
Hutaki kuja kanisani. Wewe unabaki nyuma. Bwana kafanya nini?
Sasa wakati mwingine unaweza kawa nikuta niko tayari twende kesho bwana twende kanisani na tunakubaliana tu vizuri. Lakini inafika asubuhi, muda wa maandalizi ameshaniandalia kila kitu na nini.
Unagaidi
Sasa natafuta sababu tu ambayo inakuwa yani kidogo naweza kaniletea ikafanya mimi nisiweze
kuja madhabahuni. Lakini leo Bwana amekuleta.
Bwana ameniita sasa. Kuna ushuhuda, ni mambo ni mengi sana ya kuzungumza.
Mshangilie Bwana kwa ajili ya mtumishi wa Mungu. Bwana amemleta. Haleluya. Wale wamama ambao walioko hapa wameolewa, hebu mshangilie Bwana. Mshangilie tu Mungu. Kile ambacho Bwana amefanya kupitia mtumishi wake. Hakukata tamaa kuendelea kumwambia Mungu kwa ajili ya mume wake kuja kanisani. Na leo tumemwona akija kanisani. Hebu mpe maiki mama aseme kile ambacho amekipitia na kile ambacho alikuwa akiomba. Yumkini kuna mwanamke mmoja atapona na hata kata tamaa, ataendelea kuomba kwa ajili ya mume wake. Ni kitu gani ambacho Bwana amefanya?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Mungu akutie nguvu, roho ya uchungu iondoke ndani yako kwa jina la Yesu.
Kiukweli namshukuru Mungu kwa hili.
Haleluya. Shangilie Bwana.
Nilikuwa nikimwambia Mungu twende kanisani nakataa. Ataanza kuniambia sijui leo naenda kazini.
Bwana kafanya nini? Ulikuwa ukiomba?
Kiukweli Bwana ametendea. Nilikuwa nikimwombea. Hata Jumapili iliyopita niliandika maombi mume wangu aje kanisani.
Amen.
Nikadumbukiza kule. Namshukuru Mungu
Amen.
Kwenye yale maombi ambayo nilisema uandike kushukuru.
amekuja.
Kwa hiyo wewe ulishukuru kwamba mume wako atakuja kanisani. Ukaandika ombi la shukrani. Alafu leo amekuja.
Leo Kuja namshukuru
Shangilia.
Hebu mshangilie Bwana.
Mungu sana.
Haleluya. Wapendwa, kuna maombi ambayo tuliandika Jumapili. Haleluya. Na tukasema Mungu ataenda kufanya vitu vikubwa. Tumshukuru Mungu kwa vile ambavyo Mungu anaenda kufanya. Na dada amefanya hiyo kwamba akamshukuru Mungu kwa ajili ya mume wake kuja kanisani. Leo amemuona Bwana akimleta kanisani. Haleluya. Kitu gani kingine ambacho Bwana amefanya kwako?
Kiukweli mwenyewe kipindi sijaweza kusali hapa, nilikuwa sipendi kwenda kanisani. Lakini siku moja akaniambia nenda kanisani, hata kama mimi siendi, wewe nenda kanisani.
Amen. Akakutanguliza wewe. Haleluya.
Nikaenda.
Baba amemtanguliza mama. Alafu yeye akagoma kuja kanisani. Mama akasema haiwezekani, tutaenda wote. Leo tunamuona wako pamoja. Kitu ambacho Mungu amefanya.
Namshukuru Mungu kwa hilo.
Unaliambiaje kanisa?
Naliambia msikate tamaa katika kuomba maombi yenu, kuombea wapendwa wenu, na mfuate maelekezo, mtafanikiwa.
Na kufuata maelekezo ya maombi. Amen. Shangilie Bwana kwa ajili ya watumishi wa Mungu. Mungu awabariki sana, na baba uendelee kuja kanisani siku zote bila kukata tamaa. Haleluya. Basi Mungu awabariki sana. Haleluya. Haleluya. Na mimi naweza kawa na ushuhuda kupitia maombi yale ya Jumapili ambayo mama alikuwa akituongoza kwa habari ya kuomba kumshukuru Mungu kwa yale ambayo hayajatokea lakini unaamini kwamba yatatokea. Haleluya. Nimemwona Mungu, kuna vitu ambavyo nilikuwa natamani Mungu afanye na nilimuomba Mungu kwa mzigo sana. Nikamwambia Mungu, ninaamini wiki yangu hii utaenda kufanya hili na hili na hili, na Bwana amefanya kwa 60%. Ninamtukuza sana Mungu. Haleluya. Basi ni wakati huu ambao tunaenda kumshukuru Mungu. Unaweza ukasimama mahali ulipo na tutaenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya shuhuda hizi. Tumemwona Mungu akifanya kwa ajili ya watumishi wa Mungu, na mshukuru Mungu kwa maana yeye Mungu anapendezwa na moyo wa shukrani. Tena kumshukuru Mungu kwa kile ambacho Bwana amefanya. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai, tunakuja mbele zako tena kwa shukrani na furaha nyingi ambazo umesema mwezi huu ni mwezi wa furaha mbele ya Simba. Hakika tumeziona furaha nyingi kwa watoto wako e Bwana, pale ambapo umetenda Baba kwa watoto wako. Asante kwa ajili ya kutenda kwa ajili ya mtumishi wako Nei. Baba, asante kwa ajili ya yale ambayo umefanya, ukampa double double kazi, ukampa double double mshahara. Tunakushukuru Baba kwa ajili yake. Asante kwa ajili ya Nipaeli e Bwana, ambaye Mungu umeendelea kumpa furaha timilifu ndani ya familia yake na katika safari yake e Bwana, umeendelea kumtunza na kumrudisha salama. Tunaliinua jina lako na kulitukuza Mungu wetu. Tunakushukuru Baba kwa ajili ya uaminifu wako, kwa ajili ambayo unatenda. Asante e Bwana, hata kwa ajili ya mtu
Asante kwa ajili ya nguvu zako.
Nakuamini wewe. Mwambie Bwana waweza. Bwana waweza. Mwambie Bwana nakuamini. Kwa moyo wako mwambie kwa sauti tena. Weza, Yesu naweza. Nakuamini. Nakuamini. Bwana waweza. Yesu waweza. Nakuamini wewe. Kwa sauti moja, Bwana naweza. Bwana waweza. Yesu naweza. Nakuamini. No, nakuamini. Oh, Bwana waweza, Yesu waweza, nakuamini. Kwa mara mwisho mwambie tena, Bwana unaweza. Bwana waweza, Yesu waweza, nakuamini, nakuamini.
Sijui ni jambo gani ambalo unamwamini Bwana ya kwamba yeye anaweza kufanya mambo yote. Hata asubuhi ya leo sijui ni jambo gani ambalo umekuja ukiamini ya kwamba yeye anaweza. Nataka nikuambie kwamba yeye anaweza. Sijui ni jambo la kimasomo, sijui ni jambo la kifamilia, sijui ni jambo la kikazi au biashara. Yeye anaweza kufanya asubuhi ya leo. Yeye anaweza kufanya siku ya leo. Sio kesho, atafanya leo. Sio kesho, anaweza, anaweza, anaweza.
Unaweza,
Nataka umwambie na kinywa chako, mwambie na kuamini ya kwamba unaweza.
unaweza,
Mwambie na kuamini.
unaweza,
Taja hilo jambo mbele zake. Mwambie Bwana na kuamini unaweza. Bwana na kuamini litakuwa.
unaweza.
Bwana na kuamini umefanya, maana wewe unaweza.
Oh, ina nane Bwana wewe,
Sauti yako inaweza kuwa zaidi ya hapo mbele za Bwana. Mwambie ninakuamini wewe Bwana. Ninajua ya kwamba hakuna mlima usioweza Yesu. Hakuna mlima usioweza. Hakuna magonjwa usiyoweza.
unaweza Bwana,
Hakuna changamoto usizoziweza. Ninakuamini asubuhi ya leo. Mwambie Bwana ninakuamini ya kwamba wewe unaweza.
unaweza Bwana, unaweza, unaweza Bwana, unaweza Bwana, unaweza Bwana, unaweza Bwana, unaweza Bwana.
Na makusudi yako hayawezi kubatilishwa katika jina la Yesu.
Sharana na mama wangu.
Sijui ufanyavyo,
Yes.
sijui utendavyo, kile nachojua
Ninachojua umeamrisha vinakamilika.
umeamrisha vinakamilika. Mwambie Bwana, sijui utendavyo, sijui
Sijui utendavyo, sijui ufanyavyo, kile nachojua umeamrisha vinakamilika. Sijui utendavyo, sijui utendavyo, sijui ufanyavyo, sijui ufanyavyo, ila kile nachojua, kile nachojua umeamrisha vimekamilika. Mwambie Bwana, unaweza yote, unaweza yote, unaweza yote, unaweza yote. Kile nachojua, kile nachojua umeamrisha vinakamilika. Unaweza yote. Yesu unaweza yote, unaweza yote. Kile nachojua, kile nachojua umeamrisha vinakamilika. Sijui ufanyavyo, hujui ufanyavyo. Bwana, sijui utendavyo. Oh, kile nachojua Bwana, kile nachojua
Mwambie Mungu asante. Mwambie Mungu asante kwa kinywa chako.
Ona mase.
Shukuru Bwana kwa kinywa chako. Resekeriando.
Oh,
Resakayanda rabakoria maseketea.
yenda la baba sheke la baba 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 baba.
Rekarabababa shanta rabakoria maseke.
Oh, oh mama ya la baba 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 koshere la baba.
Repo shetarabakoria mashanda riando. Reseketarabakoria masheketaya. Resekeri karabo. Shanda rabakoria mashanda. Shekarabakorobosa. Shekarabakoria.
Masaka ya naraba katika jina lako Baba. Asante Yesu Bwana.
Nataka niombe na mtu mmoja, nasikia Roho Mtakatifu ananihimiza. Uko hapa, ni kweli ulifanya kosa fulani, lakini uliomba msamaha. Lakini pamoja na kuomba msamaha hujasamehewa. Yaani watu hawajakusamehe, wameendelea kukuhukumu, wameendelea kutokukuelewa. Na matokeo yake kuna baadhi ya vitu vyako vimeharibika. Vimeharibika na unaona hauna tumaini tena. Kama uko hapa, naomba usogee hapa mbele kwa haraka. Uko hapa, naomba usogee hapa mbele. Na mtu mwingine unaumwa sehemu ya kushoto. Kama ulisikia kitu kimekupiga kwenye upande wa kushoto, kwa unapata shida eneo hili la bega, eneo hili la mgongo kwa ndani, kimbia hapa mbele. Yesu anataka kuponya. Sharabakoria mashara. Rekarabashekataya. Reketaramano roboseketaya. Rekarabababashetarama. Rekarabababashatayando. Rekatarabakoria mashandariando. Rekarababababashetarama. Rekatarabakoria mashandariando. Rikarababababa. Ndani yangu nasikia huyo mtu bado hajatoka. Wametoka hawa, lakini huyo mtu bado uko, bado upo hapo. Una hiyo hali, hizo hali mbili ambazo zimezitaja, lakini unataka kukaa huko. Mungu amekuona na kuna jambo anataka kufanya katika maisha yako. Usisite, usiogope. Ni wakati wa Bwana, ni wakati wa Bwana. Resa tarama, nyanyua mikono yako juu. Shararama. Shekataramanrubo. Sema, Bwana Yesu, asante kwa kuniona. Asante kwa kuniona. Siku ya leo ni siku ya uponyaji wangu. Kwa kukanyaga katika madhabahu yako hii, nimepokea uponyaji wangu, kwa maana wewe umeniona, katika jina la Yesu. Asante kwa kuondoa magonjwa. Asante kwa kurejesha heshima. Haya, nataka nena mbele za Bwana, endelea kuomba wakati wimbo unaimba, sijui ufanyavyo, sijui ufanyavyo. Resa taramandorobosh.
Kile nachojua umeamrisha vinakamilika.
Haleluya. Mshangilie Yesu kwa makofi. Nataka nichukue nafasi hii kukupongeza kwa ajili ya ushindi. Mwezi wa sita umekuwa ni mwezi wa ushindi. Mwezi wa sita umekuwa ni mwezi wa furaha. Mwezi wa sita umekuwa ni mwezi wa kicheko. Na kwa neema ya Mungu leo ni Jumapili ya mwisho wa mwezi wa sita. Mshangilie Yesu kwa makofi. Yeye asiyeuacha mguu wako usogezwe, mshangilie kwa makofi. Yeye akulindaye, mshangilie kwa makofi.
Amen.
Anasema hakuacha mguu wetu usogeze, atulindaye. Haleluya. Nataka tuimbe wimbo mmoja halafu ucheze, kwa sababu tunamaliza nusu mwaka ya mwezi wa sita. Haleluya. Ucheze wa kumaanisha kwa sababu tumeshinda. Sijui ni kwa nini Mungu alisema kwamba huu ni mwezi wa furaha mbele ya simba. Wangapi wameona furaha katikati ya simba?
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hata mimi nimeona furaha katikati ya simba kwenye maisha yangu. Nimeona furaha katikati ya simba kwenye maisha yako. Zile shuhuda zinaonyesha ya kwamba yuko Mungu anayetimiza neno lake. Haleluya. I am more than a conqueror through Christ. Washindi waanze kucheza mbele za Bwana. Hallelujah. I am more than a conqueror through Christ, my Lord. I am more than a conqueror through Christ, my Lord. I am more than a conqueror through Christ, my Lord. I am more than a conqueror through Christ, my Lord.
I am more than a conqueror through Christ, my Lord. I am more than a conqueror through Christ, my Lord. I am more than a conqueror through Christ, my Lord. I am more than a conqueror through Christ. I am more than a conqueror through Christ. I am more than a conqueror
Nikwambie, shetani alidhani utashindwa, lakini umeshindwa kwa Yesu Bwana. Haleluya. Nasema umeshinda kwa Yesu Kristo. Haleluya. Haleluya. Hayo magonjwa hayakukuweka chini. Hiyo misiba haikukuweka chini. Hizo biashara ambazo hazikwenda vizuri hazikukuweka chini. Kwa maana majira yote sisi ni washindi. Na sio washindi wa kawaida, ni washindi na zaidi ya kushinda. Haleluya. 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 Msalimie jirani yako. Mwambie wewe ni mshindi. Mwambie maneno matano ambayo yanadhihirisha ya kwamba yeye ni mshindi. Mwambie maneno matano ambayo yanamuonyesha ya kwamba yeye ni mshindi. Rabo satayando resatayanda raba shetaraba koria basaya oh ribo shataraba koria mashatara resatara koria maseke. Yeah! Oh, shekaraba. Unajua alikupeleka kwenye kale kajaribu, akakuonyesha kwamba umeshashindwa wewe. Hii miezi 6 pengine ilikuwa ni wa kwanza, wa pili, wa tatu. Akakuonyesha yani haya mambo, udhihirisho wa nguvu za Mungu na fursa kwako haiwezekani. Ona mpaka sasa hivi hujapata fursa. Anakuonyesha na kuletea imagination. Angalia maisha yako, hakuna ambacho kimewezekana. Lakini nataka nikwambie sisi ni washindi na zaidi ya kushinda. Na ushindi wetu hautokani na hali tulizonazo. Ushindi wetu unatokana na kwamba tumekuwa declared ya kwamba ni washindi na zaidi ya kushinda. Haleluya! Unaweza kukaa katika uwepo wa Bwana. Lakini hata ukikaa unakaa kishindi, sio kinyonge. Maana shetani lazima aelewe ya kwamba hii miezi 6 ya kumaliza mwaka huu wa 2025 lazima fursa zionekane. Lazima Mungu adhihirike katika jina la Yesu Kristo. Mungu awabariki Revival Worshipers. Ninamshukuru Mungu kwa nafasi nyingine ambayo amenipa kusimama katika madhabahu yake siku ya leo. Na namshukuru Mungu kwa ajili ya mtumishi wake Pastor Jesse Jonathan, baba yetu na mbeba maono wa makanisa ya Christ Revival Church International. Namtukuza Mungu kwa ajili ya neema ya Mungu inayofanya kazi juu yangu kupitia madhabahu hii. Haleluya. Haleluya. Leo tunaenda kujifunza kwa habari ya nguvu ya maombi ya muendelezo. Nguvu ya maombi ya muendelezo. Kumbuka tayari tumeshinda katikati ya simba. Haleluya. Tumeshinda tayari katikati ya simba. Huu mwezi sio alikuwa amekusudia nini, lakini tumeshashinda. Haleluya. Itakapofika kesho utaona ukamilifu wa ushindi na furaha katika jina la Yesu. Sasa tunaenda majira mengine. Mungu hajasema na mtumishi wake haya ni majira gani, bado hajasema. Na kama bado hajasema, sisi tunaendelea, lazima fursa ziwe fungu letu, lazima tudhihirishe nguvu za Mungu. Haleluya. Sasa tunajifunza somo linasema nguvu ya maombi ya mwendelezo. Maombi sio jambo la dharura. Na ya maombi hayalengi matukio fulani ndio mimi na wewe tuombe. Yaani hatuombi kwa sababu kuna matukio fulani au kuna dharura fulani. Maombi lazima yawe ya mwendelezo. Sio kwa sababu mwaka huu labda katika kanisa tulikuwa tuna maombi ya siku 70. Kwa baada ya siku 70 nitaomba keyboard wire urekebishwe ili sauti zikae sawa sawa. Kwa sababu ya Tulikuwa na maombi ya siku 70. Sasa ukasema asante Mungu, nimemaliza siku 70 pale Januari. Maombi yanatakiwa yawe ni ya mwendelezo. Maombi lazima yawe ni maisha. Maombi lazima yawe ni maisha. Sasa unajiuliza, kama maombi ni kitu cha mwendelezo, labda nilikuwa nimezoea kwamba naomba kutokana na hali fulani niliyokutana nayo, changamoto fulani niliyokutana nayo. Kwa hiyo hali ndio ilikuwa inanipelekea niombe. Lakini unaposema maombi ni jambo la mwendelezo, inamaanisha nini? Kabla hujajua kwamba maombi yanatakiwa yawe ya mwendelezo, lazima uelewe kwanza maombi ni nini. Kwa sababu kuna watu wanakimbilia kwenye maombi pale anapata shida, ndio wanasema niombee, au ngoja niombe, au nilete ili jambo mbele za Mungu. Utakapojua maombi ni nini, itakusaidia kuyafanya kama sehemu ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Wathesalonike, fungua Wathesalonike wa kwanza ile sura ya 5 na ule mstari wa 17. Wathesalonike wa kwanza 5:17. Biblia inasema, anasema kwenye 5:17, ombeni bila kukoma. Ombeni bila kukoma. Neno hili linadhihirisha ya kwamba maombi ni jambo la mwendelezo. Sasa maombi ni nini? Maombi ni nini? Maombi ni nguvu ya mawasiliano. Sema nguvu ya mawasiliano. Ni nguvu ya mawasiliano inayohusisha pande mbili. Maombi sio kitu cha kawaida tu, ni nguvu ya mawasiliano ambayo inahusisha pande mbili. Na pande ya kwanza inahusisha moyo wa Mungu. Maombi yanahusisha moyo wa Mungu. Lakini eneo la pili, maombi yanahusisha moyo wa mwanadamu. Kwa swala la maombi ni moyo kwa moyo. Maombi ni moyo kwa moyo na limelenga kujenga ushirika. Kwa linahusisha moyo wa Mungu na moyo wa mwanadamu kwa lengo la kujenga ushirika. Kwa msukumo wako wa maombi ukiwa ni kwa sababu umepata changamoto fulani na sio maisha, tayari hapo kuna shida ya kimahusiano kati ya wewe kama mwanadamu na Mungu. Ukiona unaomba au unaenda mbele za Mungu kwa maombi kwa sababu tu umekutana na changamoto fulani, ujue hapo kuna shida ya kimawasiliano, lakini pia ya kimahusiano kati ya moyo wako na moyo wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Yesu ni mfano kwenye maisha yetu, sababu yeye ni role model wetu. Maisha ya Yesu, nataka kwanza utambue Yesu ni nani. Yesu ni mwana wa Mungu. Kupitia yeye leo tunaabudu hapa. Kupitia yeye tumeokolewa. Kupitia yeye tunapokea uponyaji na uzima na furaha na amani. Biblia inasema Yesu ni mfalme wa wafalme, tena ni Bwana wa mabwana. Biblia inatuambia ya kwamba hata jina lake tu amekirimiwa jina lipitalo majina yote lenye ubora, ambayo ndio jina Yesu. Lakini tunaona jinsi ambavyo Yesu maisha yake yalikuwa ni maombi. Kwa nini maisha ya Yesu yalikuwa ni maombi? Kwa sababu alikuwa hawezi chochote pasipo Baba. Haleluya. Sema, Baba, nisaidie kuwa na ushirika na wewe kupitia maombi katika jina la Yesu. Kwa tunaona jinsi ambavyo maisha ya Yesu, Yesu alikuwa anaomba. Alikuwa hafanyi chochote pasipo kuomba. Biblia inatuonyesha jinsi ambavyo alikuwa anatenga muda. Alikuwa ana masaa ya kuomba. Alikuwa anatenga faraga. Kuna saa alikuwa anaondoka katikati ya watu, anaenda mlimani, anatafuta uso wa Mungu.
Huyu ni Yesu ambaye anaitwa mfalme wa wafalme. Sasa mimi na wewe tumeokolewa kwa neema ya Mungu kupitia Kristo Yesu. Sasa kama tabia ya yule ambaye tumeokolewa kwa ilikuwa ni tabia ya maombi, ilikuwa ni maisha ya maombi, hata sisi ushindi wetu lazima utokane na maombi. Maisha yetu, kuendelea kwetu, mafanikio yetu, biashara zetu, familia zetu, watoto wetu, kila kitu lazima msingi wake uwe ni maombi. Mbali na hapo, Ukristo wetu hauna mafanikio isipokuwa ni jina la Ukristo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na kufundisha siri ya maombi ambayo itakusaidia kujua ya kwamba maombi sio mzigo. Watu wengine wanachukulia maombi kama ni mzigo. Yaani tunaenda tena kuingia kwenye tatu kavu. Wiki hii tunaenda kuingia kwenye tatu kavu Alhamisi. Yaani tunaenda kuingia kwenye tatu, ngoja nile sawa sawa kwa sababu tatu kavu inakuja. Yaani unaweza ukawa umemaliza tatu kavu, alafu Bwana anakuambia endelea mpaka 7. Sababu amesema. Bwana Yesu asifiwe. Sababu maombi ni maisha yanatuweka karibu na Mungu. Yanatufanya yale ambayo Mungu amesema yawe halisi kwenye maisha yetu. Kwa sababu tunapata ushirika, tunapata mawasiliano. Leo kuna changamoto kubwa. Unakuta watu hawana tabia za uungu. Ni Wakristo, tumesikia ushuhuda wa mpendwa wetu. Ni Wakristo, amebatizwa, lakini hataki kwenda kanisani, hataki, anafanya mambo mengine ya kuibiaibia kwa chini. Kwa nini? Kwa sababu ushirika hakuna. Uhusiano upo, lakini hakuna ushirika. Sijui kama tunaelewa. Sasa maombi yanajenga ushirika, yanasababisha kuwe na ushirika kati ya Mungu na mwanadamu, kwa sababu yanahusisha moyo kwa moyo. Ukisoma kwenye Biblia, watu wote wakuu waliofanya mambo makubwa walijua hii siri ya maombi, walikuwa ni waombaji. Kwa sababu katika hii dunia unayoiona, hii dunia, so leo tuko hapa CRC, tunavuta pumzi hapa, ili eneo linaitwa Kwasanya, si ndio? Kuna ulimwengu wa roho katika, yani kabla haujaona huu ulimwengu wa mwili wa miti na hivi unavyoviona, kuna ulimwengu wa roho. Sasa ule ulimwengu wa roho hauwezi kuingia bila kuwa rohoni. Na ule ulimwengu wa roho umejipanga. Pamoja na kwamba Mungu yuko hapa, lakini pia unakuta tusiposimama kwenye maombi, shetani naye atapanga majeshi yake katika ulimwengu wa roho. Sababu hakuna watu wanaowasiliana na Mungu na kusababisha ushirika wa nguvu ya Mungu kutembea. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ninaona wanainuka waombaji katika jina la Yesu. Haleluya. Kwa maombi ni muhimu. Watu wote waliofanya mambo makubwa kwenye Biblia. Kuna nyakati unaona kwenye Yeremia 15 ule mstari wa kwanza. Mungu alikuwa anamwambia Musa, kuna Yeremia 15:1. Musa na Biblia inasema Mungu anawaambia hata wakisimama Musa na Samuel, hata wakisimama Musa na Samuel, sitasamehe haya ambayo hawa watu wamefanya, wana wa Israeli. Kwa nini Mungu anasema hata wakisimama Musa na Samuel? Musa alikuwa ni muombaji ambaye alikuwa akiomba Mungu anafanya. Tunafahamu habari za Musa, jinsi ambavyo Mungu alimtumia, jinsi ambavyo alimtumia kuwavusha wana wa Israeli, jinsi ambavyo alikuwa anamwambia nyosha fimbo. Musa alikuwa ni muombaji. Na ndio maana Mungu akawa anasema hata akisimama Musa na Samuel, Samuel pia alikuwa ni muombaji, sitaweza. Napokosa maombi ya kutosha kwenye maisha yangu, kumbe nakosa ushirika na Mungu. Mbingu zinajua mtu ambaye anaomba. Kuzimu inajua mtu ambaye anaomba. Mambo mengi kwenye maisha yako yamekuwa ni uchungu, yamekuwa ni uoga na hofu.
Kwa sababu tu haujajenga nidhamu ya maombi. Kwa sababu ukijenga nidhamu ya maombi, Mungu anakuwa karibu. Unaweza kuwasiliana naye. Na lolote linaloendelea kwenye maisha yako analijua. Bwana Yesu asifiwe. Nitakupa huu mfano. Kuna mtumishi mmoja wa Mungu anaitwa George Muller. Huyu George Muller alikuwa ni mwombaji. Aliorodhesha maombi 50,000 intentionally kuomba. Intentionally, sio kwa sababu ya chochote. Alikuwa ameorodhesha maombi 50,000. Na haya maombi yalikuwa ni mengi, mengine mbalimbali, lakini mengi yalikuwa kwa ajili ya watu fulani alikuwa anataka waokoke, marafiki zake wanaomzunguka. Sababu wewe pengine unaomba tu Mungu nifungulie mlango wa fedha kwa ajili yako. Lakini mtu anaorodhesha maombi kwa ajili ya kuomba kwa ajili ya ndugu, marafiki ambao hawajamjua Yesu. Kwa sababu Yesu akirudi leo, kwa nini ndugu yako aende motoni na wakati Mungu amekupa neema ya kuomba? Kwa akaorodhesha hayo maombi. Biblia inatuambia yale maombi yote yalijibiwa na wale rafiki zake waliokoka mmoja baada ya mwingine. Lakini wa mwisho ambaye alikuwa amemwombea aliokoka siku ya msiba wake, siku ambayo George Muller anazikwa. Huyo rafiki yake akasema, nimeamua kumfuata Yesu. Hii ni rekodi iliyowekwa kwa sababu alikuwa anasema yale maombi ambayo amekuwa akimuomba Mungu 50,000. Wewe unapoomba unaombea nini? Maombi yako ni intentional. Unayaandika chini. Unayaandika chini. Una uwezo wa kuomba neno lolote Mungu akalifanya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Siku moja mtumishi wa Mungu Kenneth Hagin, nilisoma kwenye kitabu chake, alikuwa anaongea na Mungu sababu alikuwa na nidhamu ya kuomba, alikuwa na maombi ya maondelezo. Kwa wakati anaongea na Mungu, mara hapo katikati yao, kati ya yeye na Mungu, kakatokea kama kanyani fulani hivi. Au kanyani kasababisha kama moshi. Kwenye hicho kitabu alichoandika anasema kasababisha kama moshi. Kwa ule moshi kaka kama vile kamechafua ile hewa. Yani huyu Kenneth Hagin hamuoni vizuri tena Yesu kama jinsi walivyokuwa wanawasiliana, si ndio? Kwa akaona kama mbona sipati attention, sababu mawasiliano yanahitaji attention, si ndio? Kwa akaona mbona sipati tena ile attention. Sasa akafikiri Yesu atakemea kale kanyani kaondoke. Yesu akawa tu anaendelea kuongea, lakini yeye kile kitu kinamuudhi. Baadaye akamuuliza Yesu, mbona haukaondoa kitu kinachokusumbua sisi kuwasiliana? Yesu akamwambia, nimeshakupa mamlaka. Haleluya. Nimeshakupa mamlaka. Haleluya. Kwa alivyokakemea kale kapepo kakatoka, akashangaa. Akasema kumbe vitu vingine tayari tumepewa mamlaka. Yesu ameshatupa mamlaka. Hatutegemei tena yeye avifanye vitu ambavyo mamlaka tunayo. Haleluya. Tunayo mamlaka ya kubadilisha Tanzania. Unayo mamlaka ya kubadilisha chochote kwenye familia yako. Unayo mamlaka ya kubadilisha chochote kwenye ukoo wako. Unayo mamlaka ya kubadilisha hali yako. Hiyo mamlaka tayari iko ndani yako. Nataka sasa uone mbele za Bwana. Nataka uombe, mwambie Mungu, ninaomba unisaidie katika jina la Yesu. Mwambie Baba, kuanzia leo sita tena kuwa mtu ambaye sina mahusiano na wewe, sina mahusiano na wewe. Mwambie omba neema, omba neema. Nataka uombe kwa kumaanisha.
Mama mama saka.
Nataka uombe kwa kumaanisha.
Ye shakala baba baba saka.
Mwambie Baba, nisaidie niwe na nidhamu ya kuomba.
Libo shakala mama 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 sia. Ye kere bobo bobo saka.
Nisaidie ee Bwana, niwe na ratiba ya kuomba.
Rikala mama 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 mama.
Baba nisaidie hata mikesha ya binafsi niwe nayo.
Riba baba baba. Bwana Yesu, tuomba neema yako.
Baba nisaidie hata kufunga kwa binafsi niwe nako.
Raba shakala baba baba. Riba baba baba baba.
Omba neema kwa Bwana.
Rikala mama mama.
Omba neema kwa Bwana.
Raba sekere bobo.
Kuna mahali utavuka tu utakapojua hii siri.
Oh shakala mama mama. Raba baba baba sa.
Kuna mahali unaweza kuvuka utakapojua hii siri.
Raba baba baba. Ye sekere bobo bobo. Raba baba baba sa.
Shekerianda ramandoroboseke shenderianda rabakoria basakataya rekorobokoria baseketaya resakayanda rabakoria babasaya.
Shakala mama. Raba baba baba baba. Ye sekere bobo bobo sa. Rama mama mama mama. Raba baba baba sa. Rika ya dele bobo bobo bobo.
E Bwana, achilia neema kwenye maisha ya watoto wako.
Riba baba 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 baba. Raba baba baba saka.
Achilia neema kwenye maisha ya kanisa lako Bwana.
Achilia neema yako.
Hakuna awezaye kufanya ila ni wewe.
Raba seka. Rika ya dele bobo.
Ni wewe Bwana unayeweza kugusa mioyo yao.
Rika baba baba. Raba baba.
Ni wewe Bwana unaweza kubadilisha ufahamu wao kuelekea neno lako.
Ye ye shakala mama. Raba baba baba. Raka baba baba.
Baba, ukatende leo, ukageuza fikra zao, ukageuza maisha yao, ukaweke utayari ndani yao.
Rika ya dele bobo. Rika baba baba. Rika ya baba. Rika ya dele bobo. Rika ya baba baba.
Omba, omba, omba.
Naomba neema yako, naomba neema yako, naomba neema yako Bwana, naomba neema yako Bwana.
Omba hiyo nguvu iachiliwe. Omba hiyo nguvu iachiliwe. Omba hiyo nguvu iachiliwe. Aina ya maombi yako ibadilike. Aina ya nidhamu yako ibadilike. Rabakoria basaya.
Raba baba ikayane raba baba sa yendere bobo
Resekeria raba. Rekaraba. Nidhamu ikaumbike Roho Mtakatifu. Nidhamu ikaumbike ndani yao.
ribo
Nidhamu ikaumbike ndani yao.
ye ribo bobo ikayane bosa riko raba raba baba yendere bobo ikayane raba baba raba riko shakaya baba rika rebo ribo ribo raba bosa rikaya baba rikara baba ribo raba baba raba baba rebo shaka raba baba.
Rekarababa. Reketeria rabakoria basaya. Reposhaya. Ile kiu ya kukupenda, ile kiu ya kukupenda wewe ikajae ndani ya mioyo yao katika jina la Yesu Kristo. Ukawawishe tena. Revive, revive their heart, revive their heart. Karabakoria basaya. Reseketeria dobo, resekeria daraba, resatarabakoria basaya, reposataraba, rekarababa. Shadaraba, rabababa. Hiyo neema ya kuomba, hiyo neema ya kuomba.
Neema neema kuomba Bwana, naomba neema ya kuomba, naomba neema ya kuomba, naomba neema ya kusoma neno, naomba neema ya kuomba Bwana.
Mwambie Bwana nisaidie, nisaidie. Mara nimezuilia vitu vyangu vingi kwa sababu nimeshindwa kuwa na ushirika na wewe, lakini leo nimetambua ya kwamba ni wewe ambaye ni kila kitu.
Shakala baba raba shaka ribo shaka shakala baba.
Ninahitaji kuomba. Mwambie Baba nisaidie, mwambie Baba nisaidie.
Naomba neema yako Bwana, naomba neema yako Yesu.
Rabakoria basaya, rekarabababa, resekeriandaraba.
Raba shaka raba baba saya yendere bobo saya raba baba rikayande riba shaka rikaya mama rika raba saya rikosi ya mama raba baba saya reba seke yendere bobo saya ribo shaka raba baba baba yendere bobo oh raba baba baba saya rika raba baba rika ribo shaka ribo rika ya mama ribo saya riko raba baba rika ya mama rika baba
Neema, roho wa neema, roho ya maombi anaachiliwa juu yako, anaachiliwa juu yako. Roho wa neema na maombi anaachiliwa kwenye maisha yako katika jina la Yesu. Maombi yenye matokeo yanaanza kuwa sehemu ya maisha yako kwa jina la Yesu. Nguvu ya kuomba, uwezeshi wa kuomba, kiu ya kuomba inaachiliwa ndani yako. Kiu ya kuomba, ratiba za kuomba za kimakusudi zinaachiliwa kwenye maisha yako. Neema ya Mungu. Rebo shonderianda reba baba baba. Pokea hiyo nguvu, pokea hiyo nguvu, pokea hiyo nguvu, pokea hiyo neema ya kukuwezesha, pokea hiyo nguvu ya nidhamu kwa jina la Yesu.
ribo raba
Raba baba baba shekarababa rekarama shekarababa. Endelea kuomba, endelea kuomba. Acha hiyo roho iumbike, acha hiyo roho iumbike. Yatosha kuwa na maisha yasiyo na mawasiliano na Mungu. Yatosha kuwa na maisha ya ukauvu, maisha ya kiroho yasiyokuwa na mwelekeo, maisha ya wokovu yasiyokuwa na mwelekeo. Yatosha, yatosha, yatosha ukoo wako kuwa na hizo roho zinazoendelea. Yatosha nchi yako kuwa na mambo yanayoendelea. Oh, yuko mtu mmoja ambaye Bwana anamsaidia sasa hivi. Bwana anamsaidia sasa hivi. Bwana anamsaidia sasa hivi. Yuko mtu mmoja ambaye rabo sheka raba reka raba, sasa hivi unapokea roho ya neema na roho ya kuomba. Hiyo ni roho kamili. Unapokea hiyo roho katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Reka raba, chochea katika Roho Mtakatifu, chochea. Maombi yanachochewa, maombi yanachochewa. Ni Roho Mtakatifu anayeachilia hiyo roho ya kuomba, hiyo roho ya neema. Raba sheka raba repo shata raba o raba baba reka raba repo shaya. Hiyo nguvu ya Roho Mtakatifu. Raba sheka resaka raba o raba baba shakaraba reseka rekotorobo rabababa o rabababa rekaraba resataraba rekaraba. Omba kwa kumaanisha, omba kwa kumaanisha, omba, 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 omba tu, omba. Resaka rika resoko rikaraba repe seketeria repo shataraba rikarababa resetayanda repo shataraba rekaraba. Bwana anakusubiri usimame kwenye zamu. Bwana anakusubiri usimame kwenye zamu. Katika nchi yako ni wewe uliyewekwa, katika familia yako ni wewe uliyewekwa, katika mtaa wako ni wewe uliyewekwa kubadilisha mambo, kubadilisha mambo katika ulimwengu wa roho. Repo shata yano resaka rabakoria mande resata rabakoria masaya rekaraba. Ndio Bwana, ndio Bwana. Resata yano rabababa resataraba rekarababa reseketaya ropokoria masaya rekaraba. Lazima mambo yabadilike, lazima mambo yabadilike kwa maombi yako. Lazima kuwe na matokeo kwa maombi yako. Lazima mambo yabadilike. Rabababa rekaraba rekaraba ramashaka. Mwambie Mungu nisaidie, hiyo roho ya neema, hiyo roho ya maombi, hiyo nidhamu ya kuomba. Oh rabababa.
Juu yako, iachiliwe juu yako, iachiliwe juu yako, iachiliwe sasa, inaachiliwa hiyo roho, inaachiliwa hiyo roho, inaachiliwa. Utaomba, utaomba, utafunga, utasimama katika zamu, utakuwa na nidhamu. Yanaraba rekarababa reposhanariando rekarababa resatarianda. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea, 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 endelea kuomba. Liko wingu limeshuka, hiyo roho ya neema, hiyo roho ya kuomba imeachiliwa kwenye kanisa. Endelea kuomba, endelea kuomba. Ora baba baba reseketeriano, ora baba baba risandariano, ori karababa, ora baba baba rekatarababa rekaraba. Maisha yako hayatakuwa ya kawaida tena, maisha yako hayatakuwa ya ukauvu tena. Situation zilizoshindikana miaka mingi zinaenda kuwezekana kwa sababu ya kuomba kwako kwa nidhamu, kuomba kwa mwendelezo. Oh, raba baba, mwambie Baba asante, mwambie Baba asante, maana amebadilisha mambo yako. Baba amebadilisha, amebadilisha. Raba sheka rama raba baba baba saka. Sema Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, asante kwa kubadilisha uteka wangu wa kutokuomba.
Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, asante kubadilisha uteka wangu
Kuanzia sasa nitasimama katika zamu na maombi yatakuwa lifestyle.
kuanzia sasa na maombi.
Sasa omba hiyo, sema maombi yatakuwa maisha, sehemu ya maisha yangu. Omba, omba, kiri kwa ushindi. Sherebosa rekarababa. Hakuna kizuizi cha mimi kuomba tena Bwana. Hakuna ubize utakaonizuia kuomba. Hakuna chochote kitakachonizuia kuomba. Maisha yangu yamebadilika, maisha yangu yamejawa na maombi. Sitaona tena maombi kama mzigo. Maombi yatakuwa ni sehemu ya maisha yangu. Repo sataramando robosaya. Maana umeniita kwa kusudi Bwana, ili kubadilisha yale yaliyoshindikana kubadilisha. Baba, mimi nitabadilisha. Maombi yangu yatapenya, maombi yangu yataleta mgeuko, maombi yangu yataleta mguso, maombi yangu yatasababisha wokovu, maombi yangu yatasababisha ukombozi, maombi yangu yatasababisha kufunguliwa kwa mambo kwenye maeneo mbalimbali. Baba, asante, asante kwa maana unaweza, asante kwa maana unaweza Bwana. Pokea sifa na utukufu, pokea heshima na adhama, kwa maana peke yako unastahili, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti nimeomba. Haleluya, mshangilie Roho Mtakatifu kwa makofi na vigelegele. Haleluya. Shekeriana la makoria. Nataka nikutangazie hili, na hili sio tangazo la kisiasa. Hili ni tangazo la Roho Mtakatifu. Kuanzia leo kuna roho ya maombi na neema imeachiliwa kwenye maisha yako katika jina la Yesu. Inasema iko roho ya maombi na neema imeachiliwa kwenye maisha yako katika jina la Yesu. Hautaomba tena kawaida. Oh, utaamuru mambo na yatatokea katika jina la Yesu. Utaamuru mambo na yatatokea katika jina la Yesu. Utaomba na kuona matokeo katika jina la Yesu. Utakuwa na muda na Mungu katika jina la Yesu. Na hiyo ndio fungu lako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Naomba unyanyue sadaka yako juu. Na ikiwa uko hapa bado hujampokea Yesu, uko hapa hujampokea Yesu, uta make your steps kuja mbele hapa ili huyu Yesu aweze kuingia kwenye maisha yako. Lakini wakati huu nyanyua sadaka yako, anza kumshukuru Mungu, anza kumwambia Mungu asante, anza tu kumwambia Mungu asante. Baba, nakushukuru, asante kwa ajili ya sadaka tunazoleta mbele zako Bwana. Ulisema Jehova Mfalme, oh, wewe ni Mungu mwaminifu, unaiangalia mioyo yetu Bwana. Baba, tunaleta sadaka zetu hii mbele zako Mfalme, tunaomba ukazipokee katika jina la Yesu. Mungu, kupitia kile ambacho watoto wako wamekutolea, yamkini mafungu ya 10, yamkini sadaka za kawaida za shukrani, yamkini sadaka za kinabii, chochote ambacho watoto wako leo umegusa kufanya katika madhabahu yako kama sehemu ya ibada yao, ninaomba katika jina la Yesu ukatende kwenye maisha yao sawa sawa na neno lako katika jina la Yesu.
Ninawaombea baraka za kiungu kwenye kila kona ya maisha yao katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Amen. Basi wakati Revival Worshipers wakiwa wanamsifu Mungu, utapita mbele, utatoa sadaka yako.
Hey, Mungu yu mwema. Hey, Mungu yu mwema. Oh, hey, Mungu yu mwema. Hey, Mungu yu mwema. Hey, my God is good. Oh, hey, my God is good. Oh, everything is double, double. Double, double. Everything is double, double. Double, double. Oh, everything is double, double. Double, double. Hey, Mungu yu mwema. Hey, Mungu yu mwema. Oh, hey, Mungu yu mwema. Hey, Mungu yu mwema. Oh, kila kitu mara mbili. Oh, kila kitu mara mbili. Hey, everything is double, double.
Amina. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Hongera kwa ibada nzuri. Amina. Ni wakati wa matangazo. Nipende kukaribisha kusikia matangazo ya ibada yetu